Ni wakati mzuri kabisa mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hivi ndivyo tunavyokufungulia kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele chake cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti. Mkononi mwangu nina gazeti Mwananchi Tanzania, nina gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, nina gazeti Raia Mwema Muungwana ni Kitendo, nina gazeti Habari Leo Gwiji la Habari Tanzania, lakini pia nina gazeti Mwanaspoti Kata Kiu ya michezo na burudani. Nitaka kupitisha katika kipengele cha yasemavyo magazeti. Jina langu ni Theofrida John. Tukianza na gazeti Mwananchi Tanzania, habari kuu inasema machozi ya damu. Mama wa mfanyabiashara afunguka mazito akisema tatizo lilianza baada ya mwanaye kuuza madini na kupata fedha za kigeni. Lakini habari picha ikimwonyesha Hawa Bakari ambaye ni mama mzazi wa mfanyabiashara wa madini anadaiwa kuuawa na polisi Musa Hamisi. Akizungumza na waandishi wa habari katika kijiji cha Luponda wilayani Nachingwea mkoani Lindi jana. Lakini habari nyingine katika gazeti Mwananchi, polisi aliyejinyonga mahabusu azikwa na baba asimulia mkasa mzima. Ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Samia awatuliza wamachinga na awapa ahadi ya shilingi bilioni 5. Ni habari ambayo utaikuta katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini katazo maduka ya dawa la waibua wa famasia. Kwa undani wa habari hii tembelea gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa 3. Waasi waipindua serikali Burkina Faso ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti Mwananchi. Mo atajwa nafasi ya 15 mabilionea Afrika, nayo utaikuta katika ukurasa wa 8. Nikiweka kando gazeti la Mwananchi Tanzania, lakini gazeti Nipashe habari kuu ikisema wamachinga da sasa kujengewa masoko ya kisasa. Samia awaruhusu kurejea Karume, vitambulisho vyao kuboreshwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Lakini habari picha ikionyesha baadhi ya wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga katika soko la Ilala Mchikichini jijini Dar es Salaam wakianza ujenzi wa mabanda yao jana baada ya kuruhusiwa kujenga ili waendelee na biashara. Madaktari bingwa 11 wa China watua nchini ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini mitaala mipya ya elimu rasmi 2025, tembelea ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine tunaambiwa kesi ya kujiuzuru Ndugai kuanza leo, utaikuta katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Dewji azidi kung'ara orodha ya mabilionea ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8. Japan yaisaidia TRA vifaa kuzuia upotevu wa mapato, tembelea ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia wawili mbaroni tuhuma za mauaji ya mwanamke ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Na katika michezo tunadokezwa Balotelli arejeshwa timu ya taifa Italia, utaikuta ukurasa wa 22 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, habari kuu inasema siri mauaji mfanyabiashara yafichuka, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema. Makonda asakwa, kampuni ya udalali yamfuatilia kumpa wito wa mahakama na kesi yake kuanza Februari 3 mwaka huu. Ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Rais Samia akubali hoja za machinga, soko jipya la nukia Jangwani. Tembelea ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Na nikiweka kando gazeti la Raia Mwema, sasa ninakamata gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu ikisema Samia atoa maagizo kupaisha wamachinga, Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na viongozi wa wamachinga mkoani Dar es Salaam pamoja na watendaji wa serikali jana. Habari nyingine tunaambiwa serikali ya saini mkataba mradi wa LNG, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Dewji abaki orodha ya matajiri Afrika, utaikuta katika ukurasa wa 7 wa gazeti Habari Leo. Lakini habari nyingine tunaambiwa Majaliwa asema Samia kudhamiria kuifungua Tanzania. Tembelea ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wawili mbaroni tuhuma mauaji ya mwanamke gesi, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari nyingine tunaambiwa mtaala mpya msingi na sekondari kuanza 2025, utaikuta katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani tunaambiwa hakuna kisingizio, Chama aongeza mzuka, Kiiza acheka na aipania mechi. Nyie Mayele balaa pesa za Mukoko kufuru, na utaikuta katika gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lakini tunaambiwa Komoro waacha gumzo AFCON, utaikuta ukurasa wa 15 wa gazeti Mwanaspoti. Wanne waitaka Manchester United, nayo pia utaikuta katika gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Unaambiwa mihela ya Mo gumzo Afrika, anamiliki utajiri wa trilioni 3.4. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Na katika kurasa zake za nyuma tunaambiwa dili mezani, Auba asakwa na vigogo tupu, na Adebayo awashangaza Arsenal. Utaikuta katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lakini gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za nyuma tunaambiwa mashabiki wanne wafariki AFCON, ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 22 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Simba na Kagera turufu muhimu, utaikuta katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Habari Leo. Lakini Mukoko aaga mashabiki Yanga, nayo pia inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na Mbao FC waipania Yanga, nayo pia utaikuta katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti Raia Mwema katika kurasa zake za nyuma tunaambiwa Morogoro patumike kuinua soka, inapatikana katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti Raia Mwema. Cameroon yatinga robo finali AFCON, inapatikana katika ukurasa wa 19 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Na gazeti Nipashe katika kurasa zake za nyuma, Pablo ataja mbinu zaidi kutawala Kagera, baraza lasema hatasubiri kidonda kikauke, na mashabiki Simba wapata ajali, utaikuta katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Nipashe. Benzema amtetea Messi kutong'ara PSG, tembelea ukurasa wa 21 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini kocha asema Yanga wameacha jembe, nayo pia inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Na gazeti Mwananchi Tanzania katika kurasa zake za mwisho tunaambiwa mechi 11 za mpaulaji kocha Azam FC, lakini pia Simba kujiuzuru kwa Kagera Sugar, inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwananchi Tanzania. Na hiyo ndio tamati ya kipengele cha yasemavyo magazeti. Punde ni Jahara sehemu ya kwanza. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, ulikuwa nami Teofrida John.